Kama watumishi wa umma kuna vitu vya msingi ambavyo tunapaswa kuvifuata. Kwanza, swala la nidhamu. Nidhamu ni dhana moja ambayo ni pana zaidi. Nidhamu inaanza na vitu vingi. Ya kwanza, jinsi ya mavazi yako. Hiyo ni sehemu ya nidhamu. Nadhani wote mnafahamu kuna waraka wa mavazi wa mwaka 2007, baadaye ukaja na waraka wa mavazi wa 2020 ambao umefanywa maboresho. Waraka ule umeelekeza mavazi gani ambayo mtumishi wa umma anapaswa kuvaa. Kwa watumishi wa umma tukiwa kazini, hatupaswi kuvaa t-shirt. Yaani fulana sio vazi rasmi kwa mtumishi wa umma unapokuwa kazini. Fulana utaivaa siku maalum kwenye shughuli maalum. Sawa? Ndio ile fulana unafanyaje? Utavaa. Pili, aina za nywele. Sawa? Nywele zako unaziwekaje? Sawa? Kuna nywele ambazo zinahitajika kwa mtumishi wa umma akiwa kazini na kuna nywele ambazo hazihitajiki. Sawa? Nywele kama zenye rangi mbalimbali hizo hazifai kwa watumishi wa umma. Sawa? Hata ufugaji wa ndevu. Sawa? Ndevu zako unatakiwa uzifuge na uzitengeneze zikae vizuri. Sio unafuga ndevu kwa unayaachia tu mandevu yanakaa ovyo ovyo. Hapana. Sawa? Haiba. Sababu ushakuwa mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma ana haiba yake. Yaani ukisimama hapa mtumishi wa umma unakuwa na tofauti na mtu mwingine wa stendi. Sawa? Haiba ina vitu vingi. Haiba, muonekano wako binafsi, maana yake utakuwa smart. Pili, jinsi ya kuzungumza, uzungumzaji wako, unazungumza vipi? Sawa. Tatu, mavazi yako, hata unapotembea, hatutegemee mwalimu unavaa mlegezo. Sawa. Hatutegemee mwalimu unavaa hizi suruali siku hizi jinsi hizi zimejitoboa toboa, yaani unavaa ukivaa imetoboka toboka huko. Yale sio mavazi yetu ya kimaadili sisi watumishi wa nini? Watumishi wa umma. Lingine, swala la ulevi, unywaji tuseme, sawa? Maana anayekunywa akipitiliza sio anakuwa mlevi. Najua wengi wanakunywa, lakini wengine wanakunywa kwa staha. Kwa basi kama unatumia kilevi, tumia hicho kilevi kwa staha. Yaani sasa usilewe ukapitiliza. Swala lingine, nadhani mmejaza fomu za mikataba yenu, ambapo kwenye fomu zile kuna viapo. Sawa? Viapo kiwepo kiapo cha kutunza siri. Unapokuwa mtumishi wa umma, maana yake kazi yoyote unayofanya, kazi ya umma, ile kazi ya umma ni siri. Kwa hiyo wewe kama mtumishi unapaswa kutunza siri za serikali ambazo unazipata katika kipindi chako chote unachokuwa mtumishi na hata baada ya utumishi wako. Kwa sababu sasa hivi ndio mnaanza ajira zenu, mtaendelea, mtapata nafasi za kusimamia mitihani, kufanya shughuli zingine za kiserikali. Kwa pale kuna siri ambazo mnazopewa. Kwa wewe sasa sio umepata muda, umeingia kwenye vijiwe huko, unaanza tu kutoa stori ambazo mmefanya kazi hizo kwa watumishi wa umma hazitakiwi. Swala la tatu ni uwajibikaji. Wakati tunatafuta ajira, nadhani mmepambana sana. Kuna wengine hapo wanaweza kuwa hata wamefika miaka 10. Si wapo ambao wamemaliza hata 2014 au hawapo? Lakini sio wote ambao mmemaliza na kupata ajira, si ndio hivyo? Kwa sasa hizi ajira tulizopata tunatakiwa tukazitendee kazi, na kazi yenyewe ni kutimiza majukumu yetu, kwamba sisi kama walimu tunaajiriwa, tunasema kuna haki na wajibu. Kwa wajibu wetu sisi ni kwenda kufanya kazi, kwa sababu inapofika siku unachukua mshahara, maana mshahara wako unaochukua ni ule ambao wewe umeufanyia kazi. Kwa maana kama haujaufanyia kazi na ukalipwa mshahara, maana mshahara unakuwa batili. Kwa swala la msingi ni sisi kujituma kuwa chachu ya kuleta mabadiliko katika maeneo yetu ya kazi kwa kuongeza juhudi za uwajibikaji. Swala lingine Uadilifu. Swala la uadilifu lina dhana pana zaidi, kwamba uadilifu hasa kwenye kujituma kufanya kazi, uadilifu kwenye utunzaji wa mali za umma, uadilifu kwa kuzingatia maelekezo na kufuata maelekezo unayopewa, uadilifu kwa kutunza kila kitu ambacho unapewa na serikali. Ni swala la nini? La uadilifu. Na uadilifu ile ni tabia binafsi, sawa? Kwa lazima wewe mwenyewe ujijenge na kuwa na ile tabia ya uadilifu. Maana mtapata nafasi, umekaa unaachiwa leo, mkuu wa shule kaondoka, kakuachia nafasi kama mkuu wa shule, hebu endeleza majukumu ya mkuu wa shule. Sasa umepewa majukumu kidogo tu mkuu wa shule, anarudi mara mbili za karatasi hazipo, mara sijui chaki box tatu hazipo, utakuwa uadilifu wako na nini una mashaka.